Ruto mimi ndio nilimtoa kamba hapa katika International Criminal Court. Mimi nikasema waletwe hapa nyumbani, nikawatetea. Sikujua kwamba yeye akishika mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya ataamrisha wahuni goons wawe tabia yao ni kuharibu mkutano ya viongozi wenzake. Kwa hivyo Ruto, nataka nimpe ilani kutoka Mutomo. Every commission of an excess nature towards abuse of human rights, towards crimes against humanity, we are documenting every such occurrence like happened in Kikuyu. Wakati mlitupa tear gas, hata gari yangu mnapiga risasi na vitu kama hivyo. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Wangapi wanajua Ruto tutamshinda? Ruto, Ruto tutakushinda.
Mutomo oye! Mutomo harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? King'ei aende asiende? King'ei aende asiende? Wacha nione watu wanasema King'ei aende, aende, aende. Mimi naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Wiki iliyopita, wiki 2, King'ei alikuja Nyandarua. Nikaangalia King'ei, nikamwangalia kwa macho, nikaona ndio huyu King'ei, nikamwangalia ndio huyu King'ei, nikamwangalia vizuri, nikaambia King'ei namheshimu, lakini Mutomo, Mutomo, tunamheshimu lakini, tunamheshimu lakini, kwa sababu huyu King'ei sisi ndio tulipatia yeye kura. Mkiona akitembea hapa akiringaringa, sisi tulipatia yeye kura zaidi ya 47% ya ile kura yote yako naye. Sasa tumeambia Riggy G ambaye alituongoza tukachagua King'ei, sasa tumempatia assignment ya pili. Tumemwambia fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha nione watu wanasema tubomoe, tubomoe, tubomoe. Na kuanzia dunia hii ilipoumbwa hakujai zaliwa mwizi kama William Ruto, kwa sababu kwa miaka 3 yeye ametumia zaidi ya pesa pale State House ile Uhuru Kenyatta alitumia kwa miaka 10. Sasa mimi nimeomba, na niliomba nikiwa hapa Ukambani, nikaomba viongozi wetu, nikaomba mjumbe wetu anaitwa Kalonzo Musyoka, nikaomba Riggy G na wale principals wengine, nikawaambia huyu King'ei, zamani tulikuwa tumesema tukimfukuza ataenda Sugoi. Sasa tumebadilisha. Mimi naomba hii wazee wanisaidie, mtoto ya Mau Mau, wanipatie kazi, wakichukua serikali, mimi niwe waziri wa interior. Na hapo sitaki kazi mingi. Mimi nataka wanipatie kazi moja peke yake, nitafanya ndani ya wiki 2. Huyu King'ei, badala ya kuweka Sugoi, tuweke yeye ndani. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe, afungwe.
Walimu wanalia. Viongozi wao waliitwa na Kasongo pale Ikulu, wakaenda wakapewa hela, kila mmoja 10,000, 10,000. Wakakubali, wakaweka sahihi. Sasa walimu wanalia. Sasa Kasongo leo anaambia walimu ati ngojea nipatie wiki 2 nitatatua shida zenu. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, straight here from Mutomo, you are on your own. If you want to enforce your right, you must give notice to go on strike. That is the language that William Ruto understands. Tunasikia walimu wetu, kwa sababu lazima tuwasaidie. Hatuwezi kubali watu wanadanganywa, wanaambiwa ati hii inafanya hii SHA, unakatwa, mwalimu anakatwa, unakatwa pesa ya kitu inaitwa housing levy. Saa hizi report ya Auditor General, and I want this to be known for avoidance of doubt. Report ya mwaka wa 2024, 2023, 2024, 2024, 2025 ya Auditor General inaonyesha kwamba chama cha UDA hakijalipa housing levy, Kwa wafanyikazi wake hawakatwi, wakikatwa inabaki kule. Hawalipi SHA hii yenye Ruto ana shida akiimbia Wakenya wengine waingie waandikwe, hawalipi. Na hiyo ni chama ya Ruto, UDA. Hailipi NSSF. Na Wakenya wengine wote wanakatwa, hizo zinalipwa. Tunataka kuonya Secretary General wa UDA, Hassan Omar, he should be in court now to answer for those. Those are criminal charges. Failing to remit deductions for employees to the relevant statutory bodies ni makosa, ni kinyume cha sheria. Tunataka kusema Hassan Omar, you are on your way. You are on your way to jail. Kwa sababu una pesa inakatwa wafanyikazi wa chama, lakini ulipi kule. Kwa hivyo hawa wafanyikazi wakikuwa wagonjwa, wakienda hospitali watalipwa na nani?
Na leo tunataka tuambie walimu, sisi kama United Alternative Government tumetembea nchi hii yote. Tumekuwa kule Western, tumeona St. Mary's haifanyi. Tumeenda kule Kisii, tumekuwa Mlima Kenya, kesho tuelekea Pwani. Leo tukiwa Ukambani, Wakamba wamesema SHA haifanyi. Ukiwa mwalimu, wewe ujue Ruto akikudanganya ati uende kwa SHA, SHA haifanyi kazi. Kwa hivyo we stand with the teachers. Mkisema mnataka kufanya strike, your fears are well founded. SHA haifanyi, msidanganywe tena. Sawa sawa? Kwa hivyo we encourage you, you have the constitutional right to strike, muandamane, na sisi kama upinzani tutasimama na ninyi. Twajua polisi pia wamesukumwa huko kwa mambo ya SHA, lakini polisi hawawezi fanya strike. Hawa wenzetu wako kwa uniform, lazima sisi tuwatetee. Mnakubali tuwatetee pia? Na tunaambia walimu muende strike, mtetee pia hawa polisi. Sawa sawa?
Sasa nimeona huyu Inspector General of Police anaitwa Kanja, ni mtoto ya kwetu nyumbani, ni jirani yangu, haelewi kazi ya polisi. Amewachia Kipchumba Murkomen kazi ya polisi. Chini ya Kipchumba Murkomen na Douglas Kanja, goonism is part and parcel of the National Police Service. Ati wahuni goons wanatembea na gari ya polisi na fimbo wakiumiza watu. Sasa nimeona Kanja umesema ati umejua goons ni nani, ati mkutano ya Linda Mwananchi Kisumu itakuwa ya amani. Hiyo ni mzuri Bwana Kanja. Nataka utangaze sio hiyo mkutano ya Linda Mwananchi peke yake, mikutano yote Jamhuri ya Kenya ikiwemo ile ya Riggy G ipewe ulinzi ya kutosha kuambatana na sheria ya Jamhuri ya Kenya, si ndio? Na Bwana Kanja, kama umejua goons ni nani, kabla hujashika hao goons, uanzie na wale polisi walitupiga kanisani Othaya ACK Witima Church, 12 police officers, uwakamate upeleke hao kotini. Kama umekubali sasa kupigana na goons, wale maofisa ya polisi wanne walipiga Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Riggy G pale Kikuyu, wakatupiga na risasi na tear gas. Hao ni police goons, uwakamate uwapeleke kotini. Na mimi naambia hao police wako hapa, nyinyi ni watoto wetu na msijali, tunajua mmeumia kama sisi. Payslip yenu haina chochote, mmetolewa kwa insurance ya Minet, mmepelekwa SHA, mnapata shida. Nyinyi polisi, tutaangalia mambo yenu. Tukichukua serikali mwaka ujao, tunataka tuongeze nyinyi mshahara, hata nyinyi ni wa Kenya, mkae vizuri. Tunataka polisi wapate mshahara ya kutosha, wawache kuitisha chai kwa barabara. Kila polisi akunywe chai kwake nyumbani kwa sababu wako na pesa ya kutosha. Mimi naambia Aden Duale, wewe umeiba pesa ya kutosha ya SHA katika Ministry of Health. Wewe ulipokuwa Minister wa Defense uliingia hapo kuiba pesa ya chakula, ukaiba pesa ya bunduki, ukaiba pesa ya vifaru. Majenerali wakakataa, wakaanza kupiga kelele. Majenerali wakuja wakaniona nikiwa deputy president, wakanituma kwa Ruto, wakaniambia hawezi kaa na wewe kama waziri ya defense kwa sababu wewe ni mwizi na umeingilia biashara ya sukari, ya mchele, ya mkate, ya nyama, ya bunduki, ya guruneti, ya vifaru. Majenerali wakasema hawezi kaa na wewe. Siku Ruto ametishwa na Gen Z, amevuja mabaraza la mawaziri, ameteua mawaziri wapya, amemrudisha Duale kama minister wa defense. Pale katika military wakaleta shida.
Majenerali wakanitafuta, wakaniambia, mwambie Ruto hatutaki huyu Duale, na asipomtoa sisi kama majeshi hatuwezi kubali. Kukakuwa na shida kubwa, nikaenda nikaambia Kasongo, hapa kwa jeshi, if you are not careful there will be mutiny, kwa sababu huyu Duale ni mwizi, amekoroga jeshi, ameingilia biashara ya kila kitu, na wanajeshi ni waungwana, is a very professional outfit. Hawajaona waziri mfisadi kama Aden Duale, na majenerali wamenituma wanakuogopa. Nikwambie Ruto, usipotoa Duale utakuwa shida katika military. Ndio Kasongo aliweka watu ya military intelligence, wakamletea intelligence report, ikasema wanajeshi wamekataa Duale kwa sababu ni mfisadi. Ndio Kasongo, kwa sababu ni mtu yake, with a lot of pain, because alikuwa naibu wanakula pamoja, akamtoa Duale kama minister wa defense, akampeleka wizara ya mazingira. Wewe Duale ulifukuzwa na majeshi. Mimi nakwambia wagonjwa wa Kenya, walimu, kila mtu tutafukuza wewe katika hiyo ministry ya health kwa sababu ya ufisadi. Aende asiende?